Muzikemee dhambi, acheni hekima feki, sioteshe tu vitambi. Huku hamuambiliki, wekeni sana makambi, muhubiri kwa haki, fanyeni kazi ya Mungu. Wateteni wanyonge, wafungwa kwa uonevu, mbele pamoja musonge, kuadhibu waovu na watu wasijinyonge, kuteswa na wapotovu, fanyeni kazi ya Mungu kwa haki. Yeah. Na haki kipaumbele, kula kula musipende, sadaka zisiwe mbele. Jamani, jamani chonde, kuleni tu matembele, kichoka muzile kunde, fanyeni kazi ya Mungu we. Hayo makanisa yenu yamejaza na wazinzi, munajali tu wa kwenu. Washida hamuwatunzi, mwazijali nyumba zenu, sio tena wanafunzi. Fanyeni kazi ya Mungu. Fanyeni, musikate tamaa, musikate tamaa.
Kazi ya Mungu, kuweka mbele
Jamani, pambana, jitahidi hivyo hivyo, kwa vyovyote vile.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Ona mtu wa Mungu kapata magumu sasa, kuhubiri ndio kule. Kweli anateswa hasa, si munavyofanya vile, hamukemei siasa. Munasema fanyeni kazi ya Mungu, achaneni na mavyeti na makola ya mchongo, guseni eneo nyeti. Katu musipewe hongo, sio vya kupetipeti, mahubiri ya uongo. Ai, fanyeni kazi ya Mungu, wahimizeni maombi, wayaombe peke yao. Ninafundisha sigombi. Wakapambane kivyao, wasiseme hatuombi uko kanisani kwao. Jamani, nasema fanyeni kazi ya Mungu. Fanya sana, usijali maisha yako.
Kazi ya Mungu, Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Angalia maslahi ya Mungu, maana utaishi milele.
Kazi ya Mungu,
Jitengeneze mazingira.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Oi, mwatoa baraka feki kwa watu muwaibie, hamhubiri kwa haki. Shindani muwachunie, ibada hazifanyiki, taso musizigusie. Fanyeni kazi ya Mungu, mukihubiri kwa kweli, gerezani mutaingia. Kihubiri utapeliwe, nyumbani mtabakia, hapo jua mumefeli, nalo hili zingatiao. Nimefundisha kirefu, kwa hapa ninaishia, watasoma waongofu na wengi watajutia, watasoma maelfu, wengi watapuuzia. Jamani, fanyeni kazi ya Mungu bila kuweka mbele vipaumbele vyenu. Fanyeni, fanyeni, musikate tamaa.
Kazi ya Mungu Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Hey. Nasema fanyeni jamani, angalieni gharama aliyotumia Yesu Kristo.
Kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Angalia wanafunzi wa Yesu akina Paulo, Petro walivyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mbele vipaumbele vyenu.
Siku hizi imekuwa ni kukwepa kusema ukweli.
Bila kuweka mbele vipaumbele vyenu.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hivyo jihurumie, angalia unafanya nini na utapata nini katika shughuli yako.